Mimi naitwa Joseph Mazuma, mwakilishi wa madereva wa njia ya Kihonda na matawi yake kwa nafasi ya mwenyekiti. Basi nasi watu wa daladala tukaamua tuingie hapa kwa sababu wao wanaingia wanashusha, na sisi tukasema tutaingia hapa tutashusha, kama ushuru wa serikali tutalipa kama wanavyolipa wao. Tumeingia na kweli baada ya kuingia hapa viongozi wamekuja kuhoji kwamba kwa nini tunaingia hapa, lakini tukawapa sababu ambazo zimewaingia.
Shida yetu kubwa sisi ilikuwa ni kuingiza bajaji hapa stendi, kwa sababu stendi ilikuwa tayari imeshakatazwa na wote tukawa tumefuata sheria moja kwenda huko Mafiga, lakini tunashangaa wenzetu mpaka dakika hii ndio maana wameingia hapa stendi, na sisi sasa tukaamua kwamba tuje tuingie na sisi wapi stendi kama daladala, ili tupate uvumbuzi wa hili swala.
Sisi binafsi tunashangaa hii ipo kwa upande wetu tu au kwa upande na watu wenzetu pia sheria inawagusa.
Mkurugenzi, mimi naomba mje
Au hamna imani na mimi?
Tuna imani na wewe.
Mna imani na mimi hamna?
wadaladala, mwenyekiti wenu aje, si ndivyo?
Imani na wewe.
Tuzungumze kwa pamoja, tuangalie ni nini.
Kwa nini tusiwe na imani na wewe wakati wewe mzee wetu?
Kama kwa kuna maelekezo ya awali na tulishayakubaliana nayo, lazima tubaki kwenye maelekezo ya awali. Mabadiliko yote yatakayotakiwa kufanyika lazima yafanyike kwa makubaliano yale yale na majadiliano yale yale, sio mmoja ajiamulie kubadilisha kitu ambacho tulishakubaliana. Sawa jamani?
Sawa.
Lakini mimi kwa sababu mkishasema alikuwa hivi, yatasimamiwa hivi. Kama ya kubadilika, mtatumia utaratibu ule ule tuliofikia kuyabadilisha. Sawa.
Sawa mheshimiwa.
Tunachotaka kila mtu afanye kazi. Sawa, eh? Hapa tuna vijana wengi, tufanyeni kazi. Sawa. Bajaji asijione ana haki zaidi ya daladala, daladala hana haki zaidi ya nani? Ya bajaji, na bodaboda asijione ana haki kuliko bajaji na daladala. Sawa. Na mkurugenzi, ndio maana nilikwambia hao dawa yao waweke ofisi moja. Sawa, pale juu sokoni, weka daladala, bajaji ofisi moja. Machinga na bodaboda ofisi moja. Wakipigania wapiganie huko, waumizanie huko, haya yote yanaishia huko. Sisi huku tukija tunawakuta wanapiga kazi, sawa?
Ndio.
Na mimi nitawalipia kodi miezi 6 pale. Bajaji, daladala, bodaboda na wamachinga. Sawa. Fungue vyumba viwili pale, mimi nitakulipa kodi mfukoni kwangu. Si mmesema juu ni 50,000 50,000? Basi mimi nawalipia miezi 6. Mkae kule.
Sawa mheshimiwa.
Na mkiamka asubuhi amkeni kama mnaenda kazini. Sio unaamka kama unaenda kuendesha daladala. Unaenda kuendesha bodaboda. Nataka na nyinyi muheshimike. Sawa jamani?
Sawa mheshimiwa.
Kwa sasa kama kukiwa na kero kama hii pale, kama wana ofisi tutawekea hata mkeka. Sawa, mimi ninachotaka kila mtu afanye kazi. Hakuna haja ya kusukumana, hakuna haja ya kugombana. Kila mtu anatafuta riziki hapa. Kuna mtu ambaye hajaacha mtoto nyumbani anataka kula. Sasa unadhani wewe ukipata mwingine akikosa yule mtoto wake? Sawa jamani? Kwa hili wala msilitie pressure mkurugenzi. Mimi naomba tu mwenyekiti wa bajaji na wadaladala tukutane ofisini tuzungumze. Lakini kwa sasa kamanda Kuba huko hapa. Hapa ndani sio daladala wala bajaji tunatakiwa kuwepo hapa. Yule aliyekuwa anakusanya ushuru na yeye asikusanye ushuru wowote kutoka kwa bajaji wala daladala. Tutakapolimaliza tutajua utaratibu ni nini. Tumeelewana eh? Sawa. Mkurugenzi na timu yako mimi nawashukuru. Wengine tukafanye kazi, mwenyekiti ndio wabaki hapa. Usije ukasingizia jioni DC alituchelewesha hatujaenda na hela nyumbani. Sawa bwana, ushaingiza hela leo?
Ingiza, lakini tumekatiwa kwa kufosiwa leo asubuhi wenye bajaji.
Basi ushaingiza kidogo. Basi tule hiyo leo. Sawa.
Bubu zetu zimeshaingia hizo.
Imeshaingia. Basi kama hivyo sawa. Sawa jamani.
Basi maelekezo, kama kuna mtu amepaki daladala basi pahala pake.
Haya.
Maelekezo yameshatolewa. Eneo kubwa.
Twendeni ofisini sasa.
Ziondoke hapa.
Na mwadai ofisi hiyo hiyo
Nyuma pale ni swala lingine limeshaongelewa hapa.
Haya naisha hapa.
Watu wafuate maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Wote na nyuma.